Kabla msemaji wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Godbless Lema kulieleza bunge msimamo wake juu ya hilo, mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu alisema ameketi wajumbe wa kamati hiyo ambayo inajumuisha wabunge kutoka chama tawala na vyama vya upinzani na kufikia mwafaka kuwa baadhi ya masuala yaliyopo katika hotuba hayana sifa za kusomwa bungeni hapa.
Kamati imepitia na kujadiliana kwa kina kuhusu maudhui ya taarifa ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na kubaini kuwa taarifa hiyo imekiuka masharti ya kanuni za kudumu za Bunge. Hivyo imependekeza maeneo yote ambayo yanakiuka masharti ya kanuni yarekebishwe.
Kwa sababu ya mwongozo wako huo, maana yake ni kwamba hotuba yangu yote nitakuwa nimeiondoa.
Lakini mimi sichaguliwi nini cha kusema na serikali. Sisi tunasema yale tunayojua na serikali, na kama tunasema uongo tunathibitisha mbele ya bunge kwa vielelezo, ama kama hatuna vielelezo, kamati za kanuni hiyo hiyo inatuchukulia hatua kwa mujibu wa vielelezo. Lakini wameizuia, sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili wanazuia hotuba yangu.
Awali waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Charles Kitwanga aliliomba bunge limuidhinishie shilingi bilioni 864.1 ili ziweze kuifanya wizara yake iweze kutimiza majukumu yake katika idara zake zote na kuimarisha zaidi hali ya ulinzi na usalama kwa watu na mali zao hapa nchini.
Matarajio ya mwaka wa fedha 2016/17 ni kuongeza shughuli za uzalishaji kwa kuingia ubia na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kupata mtaji wa kutosha kuweza kukidhi soko la bidhaa zitokanazo na shughuli zake. Matumizi ya nishati mbadala magerezani. Katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na matumizi makubwa ya kuni magerezani, Jeshi la Magereza limechukua hatua za kuanza matumizi ya biogas na majiko banifu katika nishati mbadala kwa ajili ya kupikia chakula cha wafungwa magerezani.
Nayo kamati ya bunge ya mambo ya nje ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Balozi Adadi Rajab imesema kuchelewa kufikishwa kwa wakati na nyakati zingine kutopelekwa kabisa fedha katika wizara hiyo kumekuwa kukikwamisha miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopangwa katika bajeti husika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuwa amani na utulivu katika nchi yetu ni vipaumbele vya awali, hivyo vyombo vyenye dhamana ya ulinzi na usalama vinapaswa kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Kwa upande mwingine, ili vyombo hivyo viweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu ni lazima vipewe bajeti ya kutosha.
Baadhi ya wabunge wamesema wizara hiyo ya mambo ya ndani inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo ni bora zikafanywa kazi haraka iwezekanavyo ili kuwafanya wafanyakazi wa wizara hiyo kufanya kazi katika mazingira bora zaidi.
Katika wilaya yangu ya Pangani kituo kibovu, hakifai, unakuta hata mvua zikinyesha ndani kama vile kuna mafuriko ambayo yametokea. Niombe jeshi la polisi katika wizara hizo watengeneze bajeti ambayo itaweza kutengeneza kituo, lakini pia na makazi yaendane na shughuli ngumu wanazofanya.
Kizungumkuti gani leo hii kilichopo? Yaani leo serikali iamue kuandika taarifa ya kambi ya upinzani. Yaani wao sisi, yani wao wafanye kazi na wao wajisimamie.
Ilikuwa ni bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamejiri wakati bajeti hii ikijadiliwa hapa bungeni. Nikiripoti kutoka bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.